Inaonya kuhusu kuongezeka kwa magonjwa yanayosambazwa kupitia maji katika maeneo yanayokabiliwa na mafuriko. Ili kukabiliana na athari hizi, Wizara ya Afya imetoa chanjo dhidi ya kujikinga maradhi ya polio na kipindupindu. Wizara hii pia inatekeleza mikakati ya kukwamua mabomba ya kupitiza maji taka ili kupunguza mafuriko.
Katibu wa Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni amesema kuwa Wakenya walio katika maeneo yaliyoathiriwa hapo awali na mafuriko sasa wako katika hatari ya kuathiriwa na magonjwa yanayosambazwa kupitia maji, haswa kwa wakati huu ambao maeneo mengi ya Kenya yanatarajia mvua ya masika El Nino mwezi Oktoba ilivyokadiriwa.
We have El Nino coming right now. How prepared are we in our households? Because it's not just about the government, what the government is doing, it's also what the people are doing in their small circles.
Huku wizara hii ikitoa wito kwa wakazi walio katika maeneo ambayo yamebainishwa kuwa katika hatari ya kukumbana na mafuriko, wakazi hawa wanahimizwa kuhamia katika maeneo salama kwa sasa. Serikali za kaunti pia ziko katika harakati ya kusafisha na kukwamua mabomba ya maji taka.
Where we are detecting that there's going to be waterlogging, we clear it. If it is an issue of infrastructure, they are rectified right.
Hata hivyo, wizara hii imetoa mikakati ya kukumbana na athari za mafuriko kwa kutoa chanjo dhidi ya kujikinga na magonjwa ya polio na kipindupindu kwa umma. Serikali kuu pia ina mpango ya kutoa wakuzaji wa afya ya kijamii 100,000 ili kukabiliana na changamoto ya kupata huduma ya afya nchini.
Remember, we have already done polio vaccination, cholera vaccination, which the campaigns that we have been doing, and this has gone with sensitization on how to also prevent some of the waterborne diseases that are likely to come with El Nino.
Wanjiku Njoroge, Runinga ya Look Up.